Wanipinge kiasi gani, mimi siwezi kurudi nyuma. Mimi siwezi mpaka Kenya hii iwe ni Kenya ya usawa. Watu wa Lungalunga tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nilisikia ule jamaa wa kitendawili juzi anasema ati oh, yeye hajakuja Jubilee, yeye si Jubilee, yeye hajafanya chochote Jubilee. Mimi nataka nimwambie my friend, tafuta watu wa kudanganya. Kuja kwako kwa Jubilee ndio imevunja chama ya Jubilee, mpaka leo Jubilee imesambaratika. Wewe umekuja ukafurusha watu wote ambao walikuwa wa Jubilee. Leo bunge kamati zote imeingizwa watu wa ODM. Chairman wa finance ni mtu wa ODM, chairman wa education ni mtu ya ODM. Sasa unatuambia amuko serikali kwa njia gani? Hizo makamati mko ndani, mnafanya kitu gani? Wanatuambia ya kwamba eti hawajasambaratisha sera ya Jubilee. Sera ya Jubilee ilikuwa Big Four. Leo Big Four imewekwa nyuma, ile iko mbele ni BBI. BBI haikukua kwa manifesto ya Jubilee. Sijui kama tunaelewana. Na hiyo ndio tofauti mkubwa ulioko kati yetu na wale wengine. Na tunasema tunawaheshimu wale wako na maoni tofauti na sisi, ni sawa, kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia. Wao wanasema wanaamini kwa vyeo, sisi tunasema tunaamini kwa kazi kwa vijana ya kila boma. Wao wanaamini kwa ile inaitwa trickle down economics, sisi tunaamini kwa bottom up economics, mahali inaanza na mwananchi pale chini. Wao wanaamini ya kwamba viongozi wapatiwe, waongezewe nafasi na wapatiwe nafasi nyingi, wabunge wengi. Sisi tunaamini ya kwamba ili Kenya ibadilike, watoto ambao wako kwa manyumba zetu hapa Mwangulu na Kenya mzima wapate nafasi kwanza ya kufanya kazi kabla hatujawatafutia viongozi vyeo. Hii maneno ya wheelbarrow sio vile mnafikiria. It is a very serious and complex economic program. It is not what you think. Mimi nawauliza watu wa Lungalunga, kama alama ya chama ni wheelbarrow na ile alama ya chama ingine ni mwavuli na ile alama ya chama ingine ni chungwa na ile alama ya chama ingine ni kuku, tofauti ya hizi alama ni kitu gani? Mbona watu wanasumbuka na wheelbarrow? Mbona wasiulize hii kuku ni ya nini? Mbona wasiulize hii chungwa ni ya faida gani? Mbona wasiulize hii mwavuli itakuliwa na nini? Sijui kama tunaelewana marafiki zangu. And we are happy that the conversation has changed in Kenya. Today, every leader, every meeting is discussing about hustlers and their wheelbarrows and their mkokotenis and their boda bodas. And that is how we are going to change this nation. Nyinyi mnanielewa jameni? Na ndio mimi nataka niwaambie ya kwamba msijali na yale mambo mengi yanaendelea na fujo mingi na vitisho na mambo yale ambayo yanaendelea Kenya hii. Haya yote hayawezi kuzuia yale mambo Wakenya wameamua. Tumeamua kama Wakenya, wanatuambia ya kwamba eti tuongee nani wa kabila hii, nani wa kabila ile. Sisi tunawaambia hatuna haja.